Wasemavyo, disability is not inability. Safari yangu inang'oa nanga, naondoka kwenda kumtafuta mwanamke kwa jina Maureen Alusa. Maureen anaishi kaunti ya Kakamega, eneo bunge la Lurambi, wadi ya Shieywe. Sifa zake nimezisikia kwa sana na wale wanaotangamana naye kwa sana. Napatwa na haja ya kuonana na Maureen ili pia nami nithibitishe sifa hizi. Najua wengi watajiuliza sifa hizi ni gani. Mwanamke huyu ni mchapakazi licha ya changamoto anayoishi nayo. Wengi humuita mwanamke bomba. Karibu kwenye makala ya simulizi ya Maureen Alusa. Jina langu ni Nakhuva Zulekha.
Okay, kwa majina mimi naitwa Maureen Alusa. Maureen Alusa, she's the CEO of St. Francis Jawabu Academy. St. Francis Jawabu Academy inapatikana katika kaunti ya Kakamega, Lurambi constituency, Shieywe Ward, Maraba Village.
You have seen Indukushi? You have seen Indukushi? But he has not talked like Indukushi, yeah? You tell him to talk like Indukushi, okay? Okay, thank you so much for the visitors who have come here. My parents, wherever you are, I know you'll be watching us. We are very glad to be in Jawabu Academy School. St. Francis Jawabu Academy, I always say is the better. The better?
Option.
Where grade 6? Are you here? St. Francis, the better?
Option.
Yes, St. Francis, the better option. Okay? Okay, we are very happy to be here. We do nurture talents. We empower young girls. We empower even boy child, yeah?
Yes.
Hope everybody who is watching us, you're highly welcome at St. Francis Jawabu. It is found within Shieywe Ward, Maraba Village. Thank you so much. I'm the founder of the CEO of St. Francis Jawabu Academy. My name is Director Maureen Alusa. Karibuni sana, asanteni popote mlipo. Thank you.
Maureen, nilipata hii changamoto, nina changamoto ya kuona. My problem is I'm visually impaired. Nilipoteza sight yangu 2015. But hapa najaribu kufanya kazi ya kusaidia watu within my community. I do assist people within my community. I started this school because I wanted to try and educate the people within my community. So in this school, it's a private school, yeah, but there are some kids whom I'm sponsoring. I do have some orphan, I do have those needy kids, so I do sponsor them in school. Yeah.
Ndio ukagundua now you are visually impaired. Ilianza vipi haswa?
Okay. Mimi niligonjeka, nilikuwa na kichwa kiliniuma kwa muda mrefu. Niliumwa na kichwa kwa muda karibu miezi 2. Niliumwa na kichwa muda mrefu sana na sikuwa najua ni nini. Nilitibiwa different hospital kujaribu kutafuta utafiti nini nagonjeka, lakini hawakuweza kupata. So one day came across a friend akaniadvise I go to a Dr. Biko physician, akajaribu kunipima na akapata niko na gonjeka migraines. So hiyo wakati the process nikiugua kichwa, jicho nikaanza kupoteza jicho langu la left, nilikuwa completely blind. But najaribu kuonea hii, but naona kwa mbali sana, siwezi tembea vizuri na nikaona vizuri. Sasa kichwa kiliniuma sana, nikakuja nikapoteza sight yangu.
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
2015.
2015.
Yeah.
Uliichukulia vipi ndio ukakubali kwamba sasa Maureen haoni tena?
Si rahisi, ndio najaribu kuimagine kukubalia kuwa nilipoteza sight hiyo wakati. Oh, yeah, it wasn't that easy. In fact, I stayed in the house for one full year without getting outside of the house. But through marafiki kunitembelea, nilipokuja sasa nikathibitishwa kuwa siwezi nikaona tena wala siwezi nikatibiwa macho zangu ikiweza kurudi. Nilipokuwa kule hospitali Sabati waliniambia kuwa naweza enda for rehabilitation in Machakos. Nikakuja nikaenda Machakos for rehabilitation. Nikiwa rehabilitation Machakos nikawa nasoma how to use the braille. But the process nikisoma kutumia braille, wakati niligonjeka huo muda mrefu nilidungwa sindano mingi kwa mkono. I think they affected my nerves. So I could not manage also reading the braille properly. So nikakuja nikaamua nikarudi tena Machakos, they do offer computer classes. So nikaamua nikaenda for the computer classes. Na hizi computer classes ziko na JAWS, there's something called JAWS. Hii JAWS inatuongelesha. When you interact with the computer, it talks to you.
So ikanisaidia sana kusoma, nikajua some packages. Right now I can type in a computer, I can read something over the computer. Yeah, apart from that, nikiwa kule pia nilikuwa na tamaa ya kurudi kusoma. Nikawauliza wale wa my lecturers kule, is it able for me to go back to class and do some studies? And they told me yeah, ya kuwa kupoteza macho sio mwisho wa kila kitu. So nilikuja nikaambiwa ya kuwa naweza rudi kusoma, na nikirudi kusoma nitatumia, kwa sababu nilikuwa nimejifunza kompyuta, naweza pewa hizo notes soft copy na kompyuta inanisomea na nasikiza. So at the same time nilipotoka huko basi, that was 2015, 2016, 2018 ndio nilikuja nikajoin Machakos. So niliporudi nikaamua nirudi kusoma, nikarudi darasani tena. Nikaenda nikajoin chuo kikuu cha Maseno University. Huko ninachukulia degree yangu saizi. In fact, kama Mungu maneno yataenda vizuri nita graduate end of this year. Yes.
Ndio ukaenda ukasomea another course before u develop this visual impaired problem. Ulikuwa ushafanya taaluma nyingine ama?
Okay, nilikuwa nimesomea tu diploma kwa ualimu.
No?
So saizi naiendelesha, nimechukulia degree kuiendelesha.
Jambo lolote halijabadilika kwamba ulikuwa unaona na ulikuwa unafunza na sasa hivi huoni na bado unafunza?
Okay, changamoto yako mengi sana. Siwezi sema hakuna changamoto. Kwa hii disability kuna changamoto sana mengi. Because I'm the CEO, sasa mimi just patrol around kuona kazi inaendelea namna gani. But kuna time pia mimi huenda hizi darasa na ninafundisha na nakuwa na guide. Chochote chenye nataka kufundisha, yeye uniandikia kwa blackboard, kama ni notes anaziandika kwa blackboard, anaangalia cha wanafunzi wamefanya na pia anasahisha kuona kuwa wanafunzi wamefanya the right thing in class. Yeah.
Nashukuru sana. Najua wengi watajiuliza shule hii ilianza mwaka gani, na ulioanzisha shule hii ulikuwa usha develop that problem ama ulifungua shule wakati ambapo ulikuwa bado unaona?
Wakati nilikuwa nimefungua hii shule, nilifungua hii shule 2011. So 2012 nilikuwa na sight. You can imagine 2012, 2013, 15 nikakuja nikapoteza sight. So hiyo wakati nilipoteza sight, nilikuwa nimeanzisha tu shule haijashika vile. Yeah.
Ilikuwa bado ndio changa changa, ndio umeanza anza, alafu boom ikatokea.
Ndio nimeanza tu. Kani, yeah.
Familia ilijihisi vipi ama walikuchukulia vipi kuona kwamba sasa mama, una watoto wangapi kwanza?
Na watoto wawili.
Wakubwa.
No, mmoja mkubwa mwingine mdogo.
Wana umri wa miaka ngapi?
Wa kwanza na umri wa miaka 15, anayemfuata na umri wa mwaka mmoja na miezi.
Walichukulia vipi sasa mama saizi mama hanioni?
Ilikuwa changamoto sana. Kwa mfano mtoto wangu alikuwa darasa la 4 nilipopoteza macho. Alikuwa anasoma Mlundo Primary. So wakati aliniona shuleni alishtuka, hata ilimuaffect kimasomo. It was not that easy for him. In fact, angeniambia hata kuja shuleni nisibebe the white cane nikitembea naye. Ananiambia because hataki wenzake wajue kuwa mamake haoni. So ilikuwa so much challenging. Pia kwa mzazi wangu mama mwenyewe, it was so challenging to her because most of the time tulikuwa tunalala naye, unampata analia usiku wote because haamini ya kuwa nimepoteza sight. And by the way, I'm the breadwinner kwa jamii yetu. So my mom naye ungepata analia, but siku moja nilimpea changamoto. Nikamwambia sasa kama wewe unalia na mimi nimepoteza macho silii, nataka nifanye nini? Kitu ilimtia ngori sana, akakuja akabadilisha hiyo nia yake ya kulia, akakuwa strong.
Naandamana na Maureen hadi nyumbani anapoishi ili niangazie jinsi anavyofanya kazi zake pale nyumbani. Ungana nami Zulekha Nakhuva kwenye makala ya pili ya simulizi yake Maureen Alusa. Kwa heri.